Swala la taarifa mbalimbali za upotoshaji zilizoandikwa kwenye magazeti na kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli tukio hilo lilifanyika. Kuna mwandishi anaitwa Mashaka Muhando, anatokea Tanga, alikuja Songwe na kweli amekiri kwamba yeye aliandika zile taarifa kuziweka kwenye mitandao na kupeleka kwa mhariri wa gazeti la Majira. Amekiri ni kweli amefanya hivyo. Na sisi tunachokitizama hapa ni taaluma na kanuni na taratibu za waandishi wa habari. Waandishi wa habari mtasema sana kwamba sisi tunawaonea, lakini kinachodhihirika katika maandishi yake, ameandika kitu ambacho sio sahihi, sio sahihi kwa maneno aliyoyaweka mle kwenye maandishi yake, sio sahihi. Hata kwa interpretation ambayo pengine mtu ungetafsiri haikuwa inahitaji aandike vile alivyoandika. Kwa kweli sisi mkoa, mimi kama mkuu wa mkoa ambaye niliwekewa maneno hayo, nasisitiza tena, narudia tena kukanusha, na ni kwamba ni kweli pia na yeye anakiri kwamba hakuwepo kwenye ule mkutano wala hakuwa mwalikwa. Kwa hiyo alipata kwa mtu mwingine. Sasa kama mwandishi wa habari anayezingatia kanuni na taratibu za uandishi wa habari, alitakiwa afanye kuthibitisha, confirmation of the information. Angeniuliza mimi kama nyinyi mlivyofanya, na waandishi wengine mbalimbali wananipigia simu wananiuliza, mheshimiwa, hivi ni kweli? Kwa hiyo wale wanaopata confirmation kutoka kwangu wanakuwa kwenye position ya kueleza umma wa Watanzania kitu cha kweli. Yeye bahati mbaya sana hakufanya hivyo, amekiuka taratibu, na sisi tumekuwa tukisisitiza, viongozi mbalimbali, serikali inasisitiza sana watu wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria za nchi, lakini pia na kuonyesha kwamba nyinyi waandishi wa habari ni mahiri, ni watu ambao mnafahamu mnachokifanya. Kwa kweli hilo niwathibitishie kwamba na yeye amekiri kwamba alifanya hivyo. Taratibu zenu zinasema lazima ufiche sosi, kwa hiyo anaficha sosi iliyompa habari hizo, lakini mimi nimemuelewa. Sasa yuko ndani huyu bwana, hayuko ndani kwa sababu ya hiyo taarifa ya upotoshaji, hiyo ina taratibu zake. Yuko ndani kwa sababu huyu bwana wakati anahojiwa na polisi na akakonfirm hili, amethibitisha, amekutwa akiwa na funguo za ofisi ya serikali. Watu wanaandika saizi kwenye mitandao kwamba alibambikiwa, alibambikiwa. Watafute ukweli. Waandishi wa habari, tafuteni ukweli siku zote. Ukweli utawaweka huru. Yule mtu hakubambikiwa hizo funguo. Huyo mtu na anakiri kwamba funguo kweli alikutwa nazo. Sasa sisi hatuwezi mtu tumekukuta una funguo za serikali, ofisi ya serikali. Wewe sio mfanyakazi wa serikali, wewe ni mwandishi wa habari. Tena eneo lako la kufanyia kazi ni mkoa mwingine, umekuja hapa unamiliki funguo za ofisi nyingine. Mtu wa ofisi ile au kutoka ofisi ile anakuja kudai ufunguo wa ofisini. Sasa kweli mimi naomba niishie hapo. Waandishi wa habari, naomba mtafute habari. Mtaandika mengi ya uongo, mtawasingizia watu mambo mengi ya uongo, lakini tafuteni habari sahihi, waelezeni wananchi kitu cha kweli. Naomba hili nilirudie, nisisitize kwamba tafuteni habari za ukweli, na wananchi wanahitaji kuambiwa vitu vya ukweli. Naomba niishie hapo. Kwa hiyo huyu mtu anashikiliwa si kwa sababu ya zile habari alizoandika, zile zina taratibu zake na sheria zake za kufuata. Huyu mtu lazima tujiridhishe.
Huu ufunguo umekuwaje ukafika kwake? Je, ile ofisi ambayo ina ule ufunguo unafungua kule ndani kuko salama? Nyinyi mnafahamu kabisa nyaraka za serikali zimekuwa zikipotea potea ovyo. Sasa lazima tujiridhishe kila kitu kiwekwe vizuri, then kama kweli ana hatia au ni funguo tu zimeingiliana ijulikane.